Tayari wananchi 11,000 wameandikishwa. Kila mmoja wa hawa wananchi 11,000 hapa ndani utapatiwa card ambayo itaonyesha kwamba wewe umekuwa mkaaji wa hapa slum. Namba ya kwanza. Alafu namba ya pili, hiyo card ndio itakuwa tikiti yako ya kupata nyumba hapa wakati tutaikamilisha. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo hii kazi tunamaliza ya enumeration ilikuwa ikamilike Jumamosi, lakini nimeambiwa ya kwamba wananchi bado ni wengi. Kwa hivyo nimesema iendelee kwa siku ingine mbili mpaka kila mwananchi afikiwe. Tunaelewana jameni? Na ni kwa sababu nilisema hivi ya kwamba hii Kenya lazima tuwe na usawa, na nilisema ya kwamba hii slum hatutaifanya upgrading, tutafanya eradication. Slum iondoke hapa Kibra. Na mimi nataka niwahakikishie sawa sawa, kama mulikuwa na taswishi ya kwamba hiyo kazi tutafanya, munaona hizi manyumba inaendelea. Si niliwaambia tutajenga? Inaendelea ama haiendelei? Si inaendelea? Na vijana maelfu wanafanya kazi hapa, si vijana ndio wale, na wanaendelea na kazi. Sasa nyinyi vijana wengine ambao mko hapa, mpango ya C na D, tukikamilisha hii enumeration, nyinyi vijana mjipange, tunaenda hapo kuanzisha ujenzi kama huu, nyinyi mupate ajira, tujenge manyumba, tuondoe slum, wananchi wa hapa waishi kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Kibera hoye! Mimi nataka niwaulize sawa sawa, wakati mimi nilisema tutakuwa na program ya affordable housing na tutahakikisha ya kwamba kupitia kwa hazina ya housing fund ambayo inatokana na housing levy tutabadilisha makao ya wananchi, tuwatoe wananchi kutoka mahali pachafu, mahali